Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Sasa hivi kuna story ambazo zina trend kumuhusisha Director KENNY kuweza kuondoka katika kampuni ya Wasafi Media, na tunafahamu Director KENNY alikuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz na amekuwa akishuti video zake nyingi. Baadhi ya wasanii wa WCB Wasafi amekuwa akifanya kazi zao za video nyingi, na tunafahamu kabisa Director KENNY alikuwa na uwezo mkubwa, ambapo pindi alipokuwa katika kampuni ya Wasafi alikuwa akifanya kazi nyingi na Diamond Platnumz. Na swala kubwa ambalo lina trend kwa sasa ni kumuhusisha Director KENNY kuweza kuondoka katika kampuni ya Wasafi na kuweza kujiunga na kampuni ya Kings Music. Hili ni swala kubwa sana ambalo lina trend kwa sasa, na leo hii ameweza kuthibitisha wazi kwamba kwa sasa yeye sio mfanyakazi tena wa WCB Wasafi na ameweza kujiondoa na ameweza kujiunga na Kings Music. Na ALIKIBA leo hii ameweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ya Director KENNY na kusema kwamba anashukuru kuweza kumpata kijana ambaye anafanya kazi vizuri na anajituma na anaamini kupitia uwezo wake wa kushuti videos wataweza kufika mbali, na akasema kwamba ana video zake tatu ambazo ameshaweza kuzishuti Director KENNY na ataziachia muda wowote kuanzia sasa, na tunaamini kabisa ALIKIBA ataweza kumpa wigo mpana Director KENNY na ataweza kufika mbali kupitia sanaa yake hii ya udirector. Hili ni swala kubwa sana ambalo limeweza kushtua watu wengi, kwa sababu wengi walikuwa wakiamini kwamba Director KENNY bado yuko ndani ya Wasafi, lakini leo hii ameweza kuthibitisha wazi kwamba sasa hivi sio mfanyakazi wa Wasafi, na pia ALIKIBA ameweza kuweka wazi na kusema kwamba amemchukua Director KENNY na atakuwa ni official director wake atakayekuwa akishuti video zake. Tumeona ALIKIBA amekuwa akifanya kazi na watu mmoja mmoja, ambapo imekuwa ikimfanya akiweza kufika mbali zaidi, kama mfano tunavyoona kwa Yogo Beats, ambapo sasa hivi ndo ameweza kuandaa albamu yake nzima ya Only One King, na sasa hivi tumeona ameweza kumchukua Director KENNY baada ya kuondoka katika kampuni ya Wasafi. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili la Director KENNY kuweza kuondoka katika kampuni za Wasafi na kuweza kujiunga na kampuni ya ALIKIBA Kings Music? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.